Endelea kuitumia kila siku yako kujifunza, maana kadri unavyojifunza ndivyo unavyogundua kwamba bado una mengi ya kujifunza. Hivyo usijiwekee ukomo na wala usione kwamba umefika linapokuja swala zima la kujifunza. Inashangaza sana kuona kwamba watu wengi wanafikia hatua wanaona kama wamefikia mwisho, hasa baada ya kuwa labda wamehitimu chuo au wamehitimu labda masomo fulani, basi wanaona wamemaliza. Utasikia mtu anakwambia kwamba mimi labda kitu pekee nitakachokisoma baada ya hapa ni gazeti tu. Hivi upo kweli, upo serious kabisa? Mimi ninachoamini kitu kimoja, shuleni tunajifunza kusoma na kuandika, ila kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ndipo sasa tunapaswa kusoma na ndipo tunapaswa kuandika. Kwa hiyo shuleni tunajifunza, katika maisha ya kawaida tunapaswa kutumia kile tulichojifunza shuleni ili kije katika uhalisia. Kwa hiyo hilo jambo la kwamba nimemaliza sasa, nimefikia mwisho, sihitaji kusoma, sihitaji kujifunza tena, mwisho leo. Jambo la pili ambalo naliona kwa watu hasa kuhusiana na masuala ya kusoma na kujifunza ni pale wanapokuwa of course labda wamesoma vitabu kadha wa kadha. Kwa mfano hapa nina kitabu cha hiki hapa, Maajabu ya Kuweka Akiba, na hasa hiki kitabu changu kingine cha Usimamizi wa Fedha Binafsi, hiki hapa, Usimamizi wa Fedha Binafsi, ambacho of course kimezungumzia kwa undani juu ya swala zima la budget na kwa namna gani unaweza kutengeneza budget. Sasa baada ya kuwa wamesoma vitabu vya fedha kama hivi, wengi sasa wanaona kwamba hawahitaji tena kuendelea kuwekeza fedha kwenye kupata maarifa zaidi na kujifunza. Wanaona kwamba sasa wanapaswa kubana matumizi, kuweka budget na hawanunui tena vitabu. Na hapo ndipo changamoto inapoanzia. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kujifunza hakuna mwisho. Lakini moja ya kitu muhimu sana ambacho unavyoweka budget unapaswa kuhakikisha kwamba unakipa kipaumbele ni ubongo wako, ni akili. Tunavyoweka budget, tunaweka hata budget za matumbo, hatujisahau. Tunaweka budget za matumbo, tutakula nini, tutakula wapi, tunapangilia hivyo vitu vyote. Lakini tunasahau budget moja muhimu sana, budget ya akili. Unakuta mtu anakuambia kwamba nimejifunza kuhusiana na kuweka budget, sinunui sasa hivi kitabu, nina budget yangu. Ili hali wakati huo huo hajaweka budget yoyote kabisa kwa ajili ya kuwekeza kwenye maarifa kama haya ambayo yatakuja kutransform na kumuongezea uelewa zaidi wa mambo, kupanua mawazo yake na kumsogeza mbele zaidi. Hajaweka hiyo budget. Anasema nimeweka budget au anasingizia kipengele cha budget. Lakini wakati huo huo, ngoja nikwambie kitu. Tumbo, njaa ikiuma, ukiwa na njaa ndio tunasema njaa inaniuma. Unasema njaa inaniuma. Tumbo linalalamika pale njaa inapokuwepo. Lakini ubongo haulalamiki chochote. Haulalamiki pale unapokuwa na njaa. Lakini ngoja nikwambie, hakuna njaa mbaya sana kama njaa ya akili. Usiupe ubongo wako njaa. Usifanye jambo hilo. Hakikisha mara zote unaulisha ubongo wako kwa mwendelezo. Kuwa na utaratibu maalum wa kuulisha ubongo wako. Inawezekana ni kutokana na mshahara wako, walau mara moja kila mwezi unatoa asilimia kadhaa, at least 10% unawekeza kwenye kupata maarifa, kwenye vitabu mbalimbali, kwenye course, kwenye programs mbalimbali ambazo zipo, ili kila mara uzidi kubrashi ubongo wako. Na ubongo ni kama misuli hii ya mwili. Kadri unavyokuwa unafanya mazoezi ndivyo hii misuli inavyozidi kutanuka. Ubongo hivyo hivyo ndivyo ulivyo. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kwamba kadri ninavyojifunza ndivyo ninavyogundua kwamba bado nina mambo mengi ya kuendelea kujifunza.
Hii ndiyo kusema kwamba kujifunza hakuna mwisho. Kila ukijiona kwamba umefikia mwisho kwenye kujifunza, umejua kila kitu, huna tena cha kujifunza, jua kwamba anguko lako liko mbele yako linakaribia. Jua kwamba unajiwekea ukomo wa wewe kukua zaidi ya unavyotaka zaidi ya hapo ulipo. Huwezi kukua. Kwa mfano, huwezi kukuza biashara yako zaidi ya maarifa ulionayo. Biashara yako itaendelea kuwa pale pale au itakuwa kulingana na maarifa ulionayo. Mahusiano yako yataendelea kuwa pale pale au hata kurudi nyuma, au yatakuwa kulingana na maarifa ulionayo na kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo lazima uweke mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba unapata maarifa sahihi. Kumbuka kwamba maarifa sahihi ukiyafanyia kazi yatakuletea matokeo sahihi na matokeo makubwa unayoyataka. Sasa swali langu kwako siku ya leo ni kwamba upo tayari kuwekeza kwenye kupata maarifa sahihi ili yaweze kufikisha kule unapotaka? Hebu niachie maoni yako hapo. Na unasemaje kuhusiana na hawa watu wengine ambao wanakuwa wanasema kwamba wao hawataki kujifunza, wao wamefikia ukomo wa kujifunza na hivyo hawana kitu kingine cha ziada cha kujifunza? Niwekee tena maoni yako hapo. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Bye.